الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ثم الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيع صدورنا أبا القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعلني من أتباعه وأشياعه. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يقول الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله في حق فاطمة الزهراء عليها السلام: أفضل النساء أمتي فاطمة الزهراء عليها السلام. ويقول أيضا الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله: أفضل النساء أمتي أصباحن وجها وأقلهن مهرا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورسولنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wapendwa wa Kiislamu, wafuasi wa Ahlu Baiti alayhimus salam, awali ya yote, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na amani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimfikie mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wenye kufaulu ufaulu ulio mkubwa katika dunia hii na kesho akhera. Tukiwa ndani ya mwezi mwingine mpya baada ya kumaliza mwezi wa Rabiu Thani, miezi inaenda kwa kasi. Tupo ndani ya mwezi wa Jumada al-Awwal. Ni moja kati ya miezi ambayo bado inaendana na yale masiku yetu ambayo tulikuwa tukielezea kwamba ni masiku yaliyobeba unwan ya masiku ya Bibi Fatima Zahra alayha salam. Kwa nini yakaitwa masiku ayami Fatimia? Kwa sababu ya yale yalompata Bibi Fatima alayha salam toka baada ya kufariki Mtume tarehe 28 Safar mpaka Bibi Fatima naye anakuja kufariki dunia, kuiaga dunia ama kupata shahada yake. Sasa toka Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Awwal, Rabiul Than pamoja na Jamadul Awwal, haya ni masiku ambayo yalikuwa yanampatabu Bibi Fatima alayha salam kutokana na yale ambayo aliyapitia katika maisha yake baada ya kuondoka baba yake. Kama tunavyoweza kuadhimisha siku 10 au zaidi ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili toka Muharram mpaka Safari, kipindi cha kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, tukiwa tunataja dhikri ya al-Imam al-Husayn alayhi salam kutokana na masira yake kutoka katika ardhi ya Madina kuja katika ardhi ya Makka, kutoka Makka mpaka Karbala, watoto wa Imam al-Husayn, wake za al-Imam al-Husayn, dada yake al-Imam al-Husayn, kutoka Karbala mpaka Shamu, kutoka Shamu mpaka kurudi Karbala siku ya 40. Tunayo haja ya kuwa na mfululizo wa majalis za Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam katika kila aina ya namna yake. Katika Ijumaa mbili zilizopita tulizungumzia subira ya Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam kupitia yale yaliyomkuta. Kisha Ijumaa iliyofuata tukazungumzia jinsi gani tunaweza kuidai haki, jinsi gani utadhulumiwa na uweze kuidai haki, jinsi gani Bibi Fatima alayha salam aliweza kutumia ulimi wake, aliweza kutumia ufasaha wake, aliweza kutumia utu wake kwa ajili ya kudai haki yake mbele ya viongozi ambao walimdhulumu fadaki yake, walimdhulumu al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Fatima alitumia nini? Tulieleza katika hutuba iliyopita. Lakini Fatima ni mpana sana. Fatima ndiyo role model wa wanawake wote, sayyidatun nisa'il alamina min al-awwalina wal akhirin. Leo nikaamua leo tumzungumzie Bibi Fatima alayha salam fi hayatiha zawjia, katika maisha yake ya ndoa. Mujtamaa wa aina yoyote hauwezi ukatengamaa kama haujatengamaa katika familia. Jamii ya aina yoyote haiwezi ikaendelea, shakhsia ya mtu yoyote haiwezi ikasimama mpaka hatua ya kwanza, msingi wa familia iwe imara, kama wanavyotunukulia vile visa vya yule bwana aliyekuwa ni khatibu sana katika mimbar. Ni visa vyenye mafundisho kidogo ndani mwake. Yule bwana aliyekuwa ni mahiri na shujaa sana katika mimbar, kila akitoka katika mimbar watu wanamsifia, sifa zake zinaenda mpaka kwa mke wake kwamba bwana, mume wako leo katoa vitu, kwa Kiswahili cha leo. Akaambia sasa, yule bwana hajasoma, mimi ndo namfundishaga huku namuandaliaga huku, ndo anakuja anasema yeye. Walipobisha akafanya aliyoyafanya, muda wa swala unakaribia, akavuruga ndani ya nyumba, akamaliza kila kitu. Bwana akatoka kule, kichwa hakijakaa sawa, anapanda katika mimbar, analoliongea halieleweki. Alipotoka akasema, leo mmemsikiliza eh? Aliongea nini sasa? Ah, leo ni tofauti na siku za nyuma bwana, leo alikuwa hataeleweki. Akasema leo sijamwandalia. Kwa maandalizi ya familia ni mazuri, ya kulea shakhsia katika jamii, ya kumwandaa kiongozi katika jamii, Ya kumwandaa kila aina ya mtu aliye mashuhuri. Jamii inahitajia familia iliyo imara. Ili uweze kufanya kazi yako kwa ufanisi, unahitaji maandalizi ya nyumbani yaliyo mazuri. Usiwe na msongo wa mawazo, uwe katika hali ya morali ili uweze kufanya jambo hilo kwa uyakinifu. Na hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili za kumjua Mwenyezi Mungu na miongoni mwa alama za kumfahamu Mwenyezi Mungu, an khalaqa min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Moja kati ya alama ni kutumbia hawa viumbe ambao ni wanawake ili muweze kupata sakina, utulivu kwao. Ukikosa utulivu bado hujaipata ndoa. Ukipata utulivu tayari umepata ndoa. Lakini katika hilo Ar-Rasul al-Akram sallallahu alayhi wa alihi anasema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, dunia ni sehemu ya kuburudika. Wa khairu mata'u, na starehe iliyo bora, imra'atun saliha, ni pale unapopata mke mwema. Sasa utaona hizi unwani zote zinajalia kuona kwamba asakina, utulivu ulio mzuri unapatikana katika upande wa mwanamke aliyemwema. Je, mwanamke huyu asome familia yake kutoka kwa nani? Apate maarifa ya kumhudumia mume wake kutoka kwa nani? Kungwi wake awe ni nani? Somo wake awe ni nani? Hakuna somo pekee tofauti na Bibi Zahra salamullahi alaiha. Kwa hiyo katika hutuba yetu ya leo tutaangaza maisha ya Bibi Fatima Zahra alaiha salam katika ndoa. Ayami Fatimia ni maisha yanayoelezea maisha ya Bibi Fatima aliyeishi kwa kipindi cha miaka 18. Mama aliyeweza kuishi kwa kipindi cha umri wa miaka 18. Mama huyu ndani ya kipindi cha miaka 18 aliweza kupata watoto watatu wa kiume, akapata watoto wawili wa kike. Alipata Hasan na Husaini pamoja na Muhsin ambaye alikuwa ni janin, ambaye ni mimba iliyoporomoka, lakini ikaandikwa katika tarehe. Lakini akapata Bibi Zainab ambaye ni mama ambaye tulielezewa katika majlisi yetu ya jana. Zainabu aliyekuwa amejaa kila aina ya utukufu, kila aina ya ushujaa. Zainabu aliyewakilisha ulimi wa al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Lakini katika wale kuna mtoto mwingine alikuwa anaitwa Ummu Kulthum, mtoto wa kike ambaye tarehe zinaelezea mengi kuhusiana na Ummu Kulthum. Katika wale watoto wa Bibi Fatima ndani ya miaka 18 anakuruzukiwa kizazi hiki ambacho tuniru lkauni biajmaiha, kizazi hiki kimeweza kuangazia ulimwengu kwa ujumla. Ulimwengu kwa ujumla kivipi? Kwa sababu nasli ya Bibi Fatima Zahra alayha salam ndio ilifanya ulimwengu uendelee kubakia mpaka hii leo. Katika aya tuliyoisoma katika mukaddima ambao inapatikana katika aya ya kwanza surati Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala katika swala la ndoa hakuwahimiza waumini, hakuwahimiza Waislamu, aliwahimiza watu wote. Katika kuwaita watu katika ndoa aliwaita watu wote, hakuwatenga kwa dini zao, hakuwatenga kwa uchamungu wao. Alisema ya ayuhan nas, enyi watu, taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Muogopeni Mola wenu. Hatua ya kwanza, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, mtii Mwenyezi Mungu, kaa katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja. Katika mwendelezo wa ile aya akasema, akawaumbieni na wanawake, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kupitia mume na mke ikatokezea wakatoka wanaume na wanawake. Wattaqullah, akarudia ile amri ya kwanza, akairudia katikati, wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu katika hilo, alladhi tasaaluna bihi wal arham. Raham ni ileko, udugu. Sasa arham ya Bibi Zahra, arham ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, alipoitwa abtar kwa kukatikiwa raham, ikaunganishwa kupitia kwa nani? Kwa Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Sasa katika maisha ya ndoa ya Bibi Fatima alaiha salam, mwanzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi ilipotokeza ile amri ya Bibi Fatima kutaka kuolewa, tunaambiwa walikuja watu wengi kumtaka Bibi Fatima, lakini Bwana Mtume alikataa, alisema hili si jambo langu. Yani kuolewa kwa Fatima, licha ya kuwa mimi ninaweza nikawa ni wali kama mzazi, lakini si jambo langu, ni jambo la Rahman, ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaangalia posa zilizokuwa zinaletwa zilikuwa zikirejeshwa mpaka Mwenyezi Mungu alipotoa idhini al-Imam Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali amuozeshe Bibi Fatima alayha salam kwa al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Alipomuozesha Bibi Fatima wakati ule, tarehe na hadithi zinaelezea, wanasema haithu ziwajiha al-Maimuna haithu zawajaha Rasulillahi sallallahu alayhi wa ali fi awwali bulughiha. Zahra alayha salam anaozeshwa kwa Amiri al-Mu'minin alayhi salam katika mwanzo wa bulughu yake ya kwanza, balehe yake ya kwanza, ambayo tunasema hedhi yake ya kwanza. Alipopata hedhi yake ya kwanza akaozeshwa kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sayyid Sadiq Shiraz anaelezea katika kitabu cha Hayati Zahra alayha salam hikma ya kuozeshwa na riwayati zinazoelezea binti kuozeshwa katika ile bale yake ya kwanza. Anasema moja katika kile kitu ambacho kinalinda heshima ya familia kwanza na kuepusha maasafati na maafati, maafa mbalimbali ambayo yanajitokezea, yanaweza kujitokeza, ni pale ambapo binti anapopata bale yake ya kwanza akiwa katika familia yake. Baada ya hapo akaendelea kuwepo, wakajitokeza watu mathalan wanataka kuchumbia, barua zinakuja, baba wana ndugu wanaanza kumchambua, bwana huyu kadha wa kadha, bwana huyu kadha wa kadha, bwana huyu kadha wa kadha, wanatoka wanaenda wanaenda wanarudi. Katika riwaya inasema binti yule fa inzanati, ikitokea binti yule akazini ndani ya ile familia, rajaa al-athami kulliha ila dari, madhambi yote haya hurudi katika nyumba yake. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kwa binti yake aliyekuwa akimpenda zaidi, anatuonyesha mfano.
Kama alivyotuambia katika hadithi, idha jaakum man tardahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akikujieni ambaye mnamridhia dini yake, tabia yake, haraka haraka muozesheni. Katika riwaya ambayo inatumika kwa ndugu zetu kule kwamba kuna mambo matatu hayacheleweshi. Jambo la kwanza ni mtu anapofariki, harakisheni kumzika. Jambo la pili ni mtu anapotaka kusilimu, harakisheni mtoze shahada. Jambo la tatu ni mtu anapotaka kuoa au kuolewa, harakisheni muozeshe, kwa sababu kuna maafa ambayo ukizuia yanaweza yakujitokeza, ikawa ni moja katika athari zinazoweza kuikumba jamii kwa ujumla. Az-Zahra alayha salam anaozeshwa kwa al-Imamu Ali alayhi salam katika umri ule. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alimjua Ali ibn Abi Talib kwa sababu alimlea, kwa sababu waliishi wote, kwa sababu ni ndugu yake. Alijua uchumi aliokuwa nao. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika riwaya akasisitiza, alikuwa akiangalia hata katika sisi walioendelea huku leo tunaosema tumeendelea, mtoto kuanzia nursery school mpaka anafika chuo ameshatumia zaidi ya milioni 20. Sasa baba unamfanya mtoto kabla ya kuolewa azirejeshe zile pesa, asema mwanangu amesoma mpaka chuo bila milioni 3, milioni 5 haondoki hapa. Bwana Mtume akasema katika riwaya, afdalun nisai ummati asbahunna wajhan wa aqalluhunna mahran, wanawake wenye heshima, ndoa yenye heshima katika umma wangu, moja ni kumuoa binti ambaye asbahunna wajhan. Katika hii asbahunna walivyokuwa wakielezea kwamba ni binti ambaye bado ni mdogo, binti ambaye bado ana uso ambao uso wenyewe wa bashasha, uso wenyewe wa kuvutia. Wa aqalluhunna mahran, lakini ndoa yenye baraka zaidi ni ile ndoa ambayo inakuwa na mahari ndogo. Kwa unaweza ukaangalia vijana huhangaika sana katika kuoa kwa sababu ya kutafuta mahari. Anaenda anaambiwa, bwana, milioni 1, na hapa tumekurahisishia, hapa tumepunguza kazi kabisa. Kijana mwenyewe toka aanze kutafuta milioni 1 keshi ya kwake hajawahi kuikamata. Wengine saizi ukienda unaulizwa unafanya kazi gani? Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema aqalluhunna maharan, mahari iwe kidogo ili vijana waweze kuoa, ili mabinti waweze kuolewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi akamuozesha Bibi Fatima alaiha salam katika umri ule, akamuozesha kwa al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Katika maneno ya Bibi Fatima alayha salam wakati anaishi na al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, alifanya mengi. Moja kati ya yale ambayo nilitaka kulielezea, moja ya jambo kubwa, as-sabr ala al-majai. Wanasema Bibi Fatima ni moja kati ya binti ambaye alivumilia katika njaa wakati walipokosa. Yani maisha ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, na kipindi kile Bwana Mtume alikuwepo, ni binti alikubali kuishi au kulala na njaa bila kwenda kuomba kwa baba wala kwenda kuomba kwa fulani, akiamini kwamba kesho mume wangu atatoka na atapata na ataleta tutakula. Alifanya hivyo katika maisha ya kawaida, akafanya hivyo katika maisha ya mitihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu iliyokuja kuthibitishwa ndani ya Suratul Dahr, ile hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahr, mpaka ilipokuja kufika katika aya inayosema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihim miskinan wa yatiman wa asira.
Zile siku tatu zote wanashinda njaa, wanalala njaa, wanashinda njaa, wanalala njaa. Bwana Mtume hajui wala haumwambii yoyote, akawa amevumilia. Binti huyu wakati anavumilia, tunasema alikuwa na umri takriban wa miaka 15. Wakati Hasan na Husaini wanaumwa, nilikuwa ni kipindi cha umri wa miaka 15 au miaka 12. Alivumilia katika hili, hakuweza kutoa siri ile nje ya nyumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akaweza kuwainua daraja katika lile alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali yale yanayowasibu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali akakaa nao, kisha ikashuka ile aya na wale watoto wakaweza kupona. Lakini swala la pili, Fatima alayha salam fi khidmati albaiti wa ba'liha amir almu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Fatima alayha salam katika kuihudumia nyumba yake na kumhudumia mume wake, na hii ni nukta na maudhui muhimu. Al-Imamu Sadiq alayhi salam anasimulia kuhusiana na maisha ya Bibi Fatima alayha salam, anasema Al-Imamu Sadiq anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi ala Fatima alayha salam wa alayha kisa'u min thullat al-ibl wa hiya tathimu biyadiha wa turdi waladaha fadama'at aynahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi lamma absaraha faqala ya bintau ta'ajjali mararata ad-dunya bihalawati al-akhirah faqad anzala Allahu alayya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Bwana Mtume siku moja ametoka anaenda kumtembelea binti yake, anamkuta Bibi Fatima alayha salam amekaa huku anamnyonyesha mwanae, huku anasaga unga kupitia lile jiwe ambalo linaitwa raha. Raha ni lile jiwe ambalo linakuwa wanalitumia katika kusaga nafaka, mfumo wa kizamani. Bibi Fatima huku anasaga, huku anamnyonyesha mtoto. Bwana Mtume alipoingia akamkuta Bibi Fatima katika ile hali ya ubinadamu. Bwana Mtume akawa alipomtizama Bibi Fatima akawa analia. Alichomwambia, anamwambia ya bintahu, ewe binti yangu, taajjali mararata dunia. Yani taajjal inaweza ikawa ni al-ajal, taajjal tahammal, vumilia kwa mateso madogo ya dunia kwa ajili ya karamati kubwa utakayoipata katika akhera. Yani katika jambo ambalo mwanamke hulipata lenye thawabu kubwa zaidi ni kumhudumia mume wake. Yani hii kumhudumia mume ni kwa maana ya moja, kufua nguo zake, kupasi nguo zake, kumwandalia chakula. Hii ni aziada, ni swala la ziada kwa mwanamke, lakini ni swala ambalo lina thawabu kubwa zaidi kuliko kila kitu. Katika moja ya umuhimu wa mwanamke katika familia, mambo yake ya kimsingi si kufua wala kunyosha wala kufanya chochote, lakini atakapotokea mwanamke akanyoosha nguo ya mume wake, akatokea mwanamke akafua nguo ya mume wake, riwaya zinasema siku ya Kiyama atafunguliwa milango ya pepo, ataambiwa udkhuluha ayyatuha tasha, ingia katika mlango wote unaoona katika pepo utakaohitaji. Haingii kwa sababu ya swala, kwa sababu ya funga, kwa sababu ya hija, kwa sababu ya tasbih, kwa sababu ya khidma ya mume wake, nguo aliyoifua. Katika riwaya inasema nyingine kwamba mwanamke mwenye kufua nguo ya mume wake, jazahu Allahu bikulli qatratin, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa Kila tone anapoianika ile nguo, kila tone linapokuwa linadondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandikia thawabu. Kwa hiyo Bibi Fatima alayha salam aliyafanya haya mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipomuona akamwambia, Mwenyezi Mungu amenishushia aya, anasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, bila shaka atakupa Mola wako na utaridhia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kutokana na muda nimalizie na riwaya nyingine moja kumwelezea Bibi Fatima alayha salam. Baada ya haya kupita, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ikaendelea siku nyingine alimkuta Bibi Fatima alayha salam akiwa amepata sugu katika mkono wake. Riwaya inasema innaha istaqati bilqirba hatta athara fi sadriha wa ta'anat birraha hatta majalat yadaha wa kasat albayt wa kanasat albayt hatta aghbarat thiyabiha. Ilifika wakati Bibi Fatima alikuwa akifata maji. Si leo maji tunayo mpaka kwenye chumba cha kulala pale, unabonyeza tu unapata maji. Chumba cha kupikia unafungulia tu unapata maji. Maji ilikuwa ni kwenda na kuchota ndani ya kisima. Anasema Bibi Fatima alayha salam alibeba kile kiriba cha maji mpaka atharati fi sadriha. Wakati anabeba, wengine mnajua zile tabu za kujitwisha ndoo, mwingine ataweka goti alete kifuani ajitwishe. Anasema hata atharati sadraha, mpaka kifua chake kikawa na athari kwa sababu ya kubeba kile kiriba cha maji. Lakini jingine, wataanati birraha, alikuwa akisaga unga mpaka mkono wake anasema majalat yadaha. Majalat kwa maana ya kuivia damu kwa ndani. Alifagia nyumba mpaka nguo zake zikawa zina vumbi. Kwani mwanamke ambaye hakuhitaji msaada wa yoyote. Bwana Mtume akaja siku moja akamletea mama adhim na mtukufu katika umma wa Kiislamu ambaye alikuwa ni khadimu wa Bibi Zahra alayha salam, aliyefahamika kwa jina la Fidda. Mama huyu ana kitabu maalumu kimeandikwa kuelezea fadhaili za Fidda katika kuhudumia Ahlul Bait alayhim salam. Ndio wale yale ambao kule zamani ilikuwa ni jaria, walikuwa wanaitwa jaria, msaidizi. Hii leo tunao katika majumba yetu. Fidda alipoletwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwa ajili ya kumsaidia Bibi Fatima, angalia Bibi Fatima alichokifanya. Bibi Fatima alichokifanya, alikaa na Bibi Fidda. Alipokaa naye wakapangiana zamu, utakuwa unahudumia leo, mimi nahudumia kesho. Utaosha vyombo leo, kesho nitaosha mimi. Utafanya hivi leo, kesho ni mimi. Yaani mtu na mtumishi wake wakawekeana mpango wa kazi. Bibi Fatima hakuridhika kumuona kwamba hata kama huyu ni mtumishi, mimi siwezi nikakaa. Yaani kinyume na leo kwamba mama anapopata mfanyakazi, nguo ya mme wake atanyosha mfanyakazi, nguo ya mme wake atafua mfanyakazi, inaenda mpaka inapinduka. Kitanda anacholala na mme wake atakitandika mfanyakazi. Hakuwa hivyo Bibi Fatima alayha salam. Tarehe zinatuambia Bibi Fatima alayha salam kana yughassilu alhasanain thiyabahuma biyadaiha. Anasema alikuwa akifua nguo za watoto wake kwa mikono yake, hakukubali nguo hata wanaye waoshwe na mtu mwingine. Kwa ndugu zanguni, maisha madogo mafupi ya Bibi Fatima Zahra yalijawa na mambo mengi ambayo kila mwanamke, kila mwanaume anayo haja ya kumsoma Bibi Fatima Zahra alayha salam, hususa katika ulimwengu ambao tunaishi, ulimwengu ambao tunasema tumeendelea zaidi, Lakini wakati ule ule maadili ya kifamilia, maadili ya kijamii yanazidi kumomonyoka kila siku kwa sababu ya vitu vidogo. Vitu vidogo vidogo hivi, kufua, kupasi, kufanya nini, ni vitu vidogo lakini vyenye athari kubwa katika ndoa zetu za kila siku. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki na baraka za masiku haya Bibi Fatima Zahra alayhi salam atujalie kizazi chema na atujalie wake wema, nasi vile vile tuwe waume wema kama alivyokuwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam.